Sema amen. Kuna vitu vilikuwa havijaonekana. Pamoja mimi ni wa kwanza, wewe ni wa kwanza. Sema amen. Kwa kupitia kulinda ile nguvu ya kihuduma, useme amen. Halo, halo, halo. Kwa kupitia kulinda ile nguvu ya kwanza, sema amen. Amezaliwa mzaliwa wa kwanza. Amen. Imelindwa nguvu ya kwanza ikazaa mzaliwa wa kwanza. Sijui mnanielewa nyewe watu. Kwa kupitia kulinda nguvu ya kwanza. Hebu sema kulinda nguvu ya kwanza kwenye kila eneo la maisha. Lazima ulinde nguvu ya kwanza. Wachungaji, kwenye maisha ya kihuduma tunaweza kuona matunda makubwa sana kwenye huduma leo. Amen. Lakini sababu ya haya matunda kuwa makubwa, hata kama kuna mtu anatoa sadaka milioni 1, lakini siri ya ile sadaka ni ile nguvu ya kwanza. Ni ile nguvu ukiwa na watu wawili, ukiwa na mtu mmoja, ukiwa na watu watatu, ndio nguvu ambayo leo inakuja kuzaa matunda. Sema amena. Maana ukishindwa kulinda nguvu ya kwanza, kila jambo limeharibika. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo sababu inayofanya tufanye tamasha hili, sema amina, ni kumrudishia Mungu mzaliwa wake wa kwanza. Hiyo kwaya ya kinabii ni mzaliwa wa kwanza, Kisima cha Uzima. Tokea Mwanza imesimama, hajawahi kusimama. Tokea wahubiri wamehubiri, haijawahi kuonekana. Tokea waasisi wa makanisa wameanza, haijawahi kutokea. Wakati wa Nabii Kapanga imetokea, na kama imetokea, lazima mrudishie Mungu aliye hai. Halo, halo, halo. Haimaanishi Living Covenant hazijakuwepo, zilikuwepo miaka na miaka, zikaendeshwa zikashindikana, hazikufanikiwa kuzaa mzaliwa wa kwanza. Inaitwa kwaya ya Kisima cha Uzima, inaitwa kwaya ya Sauti ya Kinabii. Lakini kupitia madhabahu hii ambayo Nabii Kasipilius aliikanyaga mwanzoni, imelindwa nguvu ya safari, nayo ni nguvu ya kwanza, na matokeo yake amesimama mzaliwa wa kwanza kwenye timu ya watoto, amesimama mzaliwa wa kwanza kwenye idara ya Mungu aliye hai. Halo, kwa lengo na makusudi la kufanya tamasha hili, sema amen. Pastor Helena mimi siwezi kumlea, naweza nikafika hatua nikashindwa kumlea. Sasa kwa sababu naweza nikashindwa, mimi ni mwanadamu, sina uhakika kama nitafika naye, sijui kesho itatokea nini. Inanigharimu kutoka ndani ya moyo wangu nimkabidhi Mungu, nimrudishie Mungu, nimpe Mungu, nimwambie ulinipa nianze, nimeenda naye na sasa nakurudishia wewe. Sema amen. Ay. Sema amen. Wanaweza kuwa hawajui watatawalaje. Sema amen. Sema amen. Profeti wangu Eba alisema nimechomeka flashi halafu inasomeka kwa watu wote. Alipokuja kufasiri akaniambia, nimegundua baba, ukiniambia niende nikahubiri, kumbe huwa najifanya siwezi, kumbe ninaweza. Na mimi nikamwambia hivi, utake usitake, utakwenda unapotakiwa, ulie usilie, utakwenda unapotakiwa, upende usipende.
Kwa bahati mbaya, sema amen. Sema amen. Sijawahi kupokea mshirika mzima. Sema amen. Kila niliye naye anachechemea. Kwa Kiswahili kingine, manake jukumu nililopewa tofauti na mapasta wenzangu, jukumu nililopewa tofauti na manabii wenzangu. Mimi nachukua vile vilivyopigika sana, halafu naanza navyo. Helena alipigika sana, Yesu alipigika sana, Evelina alipigika sana, wanangu wa Kishiri mama, wanangu wa Twaza walipigika sana, lakini kwa neema ya Bwana na kwa rehema za Bwana hawajaangamia. Na siku ya leo Mungu anawainua msalabani. Kwa hiyo hii sababu inanifanya mimi nimwachie Mungu. Sema amen. Aliponiambia nianze, nimeanza. Aliponiambia nipeleke, nimepeleka. Sasa nimevitoa nje, na kama nimevitoa nje kama kuhani, nijue vitakwendaje, nijue vitasimamaje. Ndio shetani alifanikiwa akawawekea mwavuli, nimeuchanachana ule mwavuli, na sasa wako huru, wakiimba wanaonekana, wakicheza wanaonekana. Ay. Unaona akina Esa wametoka kule Bunda, wana vifafa kama vyote. Sema amen. Wakiolewa kifafa kinambamiza, hakuna kukaa kwenye ndoa. Useme amina. Wakina Elena hawa wanatoka maeneo, yani wanasikia kwenye kichwa kama vile kuna vitu vimefungwa, hawaelewi nani atawainua. Kusali wanasali, kuomba wanaomba. Niliwaambia iko madhabahu special iliyokusudiwa kwa ajili yako, na ukiipata utainuka na kuinua maombi.